Mimi najua wajua, ila nataka kukujuza zaidi na zaidi kuhusu CAF Interclub. Najua utakuwa unaelewa, lakini kiundani zaidi yawezekana kuwa hauelewi. Basi timu kuanzia nafasi fulani, endapo basi kuanzia au kutoanza kwa timu yoyote katika hatua za mwanzo katika mashindano ya CAF kunategemea haya yafuatayo. Moja, uthibitisho wa timu shiriki toka nchi wanachama wa CAF ndio ili imetokana kuwa kama mwanachama shirikisho la soka linathibitisha kushiriki, ni lazima itume majina ya vilabu vyake mwisho ni Juni 2022. Lengo hapa ni kupata uthibitisho wa nchi kushiriki katika mashindano husika. Mfano, mwaka 2019 nchi ya Mozambique ilithibitisha kushiriki ila kwa timu moja tu upande wa Champions League, na upande wa Confederation Cup hawana timu. Mbili, idadi ya timu shiriki baada ya thibitisho wa nchi wanachama. Hapa unapopata idadi kamili itaashiria sasa kuanza kuchambua na kwenda kupanga mashindano husika. Baada ya kufanyika hayo hapo juu, ndio sasa inafanyika mfumo wa kupata wastani wa ushiriki wenye namba zinazogawanyika ili mwisho kupata timu 32 zitakazocheza na washindi 16 zitakazoingia group stage, na ndio hapo kunatumika hatua zifuatazo tena. Moja, kupanga ratiba kwa kufuata idadi ya timu kwa kikokotoo maalum. Mbili, inapotokea kuna timu hitajishi lazima ziwepo na kwa hesabu kuna timu za ziada ili namba ziende sawia, ndiyo ile ziada inatolewa mwanzo na kupelekwa hatua inayofuata. Lakini tatu, hatua ya mwisho hapo ndiyo panapotumika pointi za ranking kwa timu shiriki kuangalia msimamo, nani yupo nafasi ipi na timu ngapi zinahitaji kwenda katika ziada. Hivyo basi hakuna idadi maalum au kamili ya hesabu hii, wala hakuna kanuni ya CAF inayosema kuhusu idadi kama mfano timu 10 na kadhalika. Hakuna hilo, bali inategemea kikokotoo cha msimu husika kutokana na namba hitajishi katika kila msimu. Mfano rahisi tu, katika misimu hii miwili timu zilikuwa nyingi kushiriki katika ziada, timu 10. Sababu ni kutokushiriki kwa nchi wanachama wengi kutokana na janga la COVID-19. Ila msimu 2019 nchi wanachama zilishiriki nyingi sana, 49 kati ya wanachama wote 56, na matokeo yake timu za ziada zilikuwa 3 tu. Basi niweze tu kukwambia hivyo, huwezi kujua timu yako inaanza awali au baadaye mpaka baada ya hatua hizi kufanyika mambo mengine kabla ya mbolela tu, yani ni kuongea ongea tu hapa unaambiwa bwana kwenye play tuwe na play fair or be positive, tusiweze kutoa lawama. Hapa ni hii ni baada ya ile lawama bana, watu wanasema kwamba mpaka kufikia Juni 30 majina yanatakiwa yawe yamekwisha kuenda yote CAF. Huku kwa ratiba yetu hapa Bongo tunajua hata usajili utakuwa haujafanyika, yani dirisha halijafunguliwa, yani ligi itakuwa bado kutakuwa kuna mashindano fulani hivi. Tunajua fainali ya Azam Sports Federation Cup itakuwa ni Julai 2. Kwa hivyo kuna mkanganyiko hapa, watu wanaona kwamba kuna kitu ambacho hakijakaa sawa kwa kuwa yale majina yanahitajika kwenda CAF, huku basi watu wakiwa bado mikataba yao ndio imeenda yani bado mambo ni mengi, lakini kwa kukufafanulia kidogo hicho naamini nitakuwa nimekufumbua kidogo. Kwa hivyo msiwalaumu CAF, inabidi waende na vitu ambavyo vinatakiwa kwenda.